Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kualika tena ndugu na marafiki katika majifunzo haya ya lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea na robo ya 4 inayohusu elimu hii ya Kikristo. Na sasa tupo somo la 4 ambalo lina mada inayosema macho ya Bwana, mtazamo wa Biblia wa kiulimwengu. Macho ya Bwana, mtazamo wa Biblia wa kiulimwengu. Na kabla hatujaendelea, tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakualika uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako takatifu. Atusaidie kuelewa mtazamo wa Biblia kwa ulimwengu wetu, tuweze kubadili mawazo yetu na mtazamo wetu sawasawa na neno lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu la kukariri wiki hii katika somo letu limejikita katika Mithali sura ya 15 mstari ule wa 3, nalo linasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hivyo macho ya Bwana yanatupatia pia mtazamo wa kibiblia. Tunapoenda kujifunza sasa katika somo hili, tunaenda kuchunguza mtazamo wa kibiblia kwa ulimwengu kwa kupitia vipengele vikuu vitano. Tutaangalia kipengele cha kwanza, namna gani walimwengu na Biblia inazungumza juu ya uwepo wa Mungu. Je, walimwengu wanatazamaje juu ya uwepo wa Mungu halisi aliye hai, na je, Biblia inathibitishaje hilo? Kipengele cha pili angalia uumbaji, na kipengele cha tatu kitaangalia mafundisho ya kibiblia. Je, kuna umuhimu wa kuwapo na mafundisho yoyote katika jamii ama mafundisho hayana maana? Kipengele cha nne ni mpango wa ukombozi. Je, huu mpango wa ukombozi chimbuko lake ni nini? Tunautazamaje sisi kama walimwengu? Na namba 5 ni sheria ya Mungu. Je, kuna umuhimu wa kuwepo na sheria yoyote katika jamii yetu? Tukianza na namba 1, tutalifupisha somo letu kwa mfumo huo. Hatutaenda siku kwa siku, lakini vipengele hivi vitano vimegusa maeneo ya somo zima. Kwa hiyo tutaangalia kwa ufupi lakini kwa kina sana. Katika sehemu ya kuangalia uthibitisho juu ya uwepo wa Mungu, ipo mitazamo mikuu miwili katika ulimwengu wetu. Mtazamo wa kwanza ni wa watu ambao hawaamini, manake watu wasioamini. Watu hawa wanaamini ya kwamba kila kitu kilichomo ndani ya ulimwengu huu hakijatokana na uumbaji, hakijatokana na Mungu. Yaani vilitokana aidha kwa uibukaji, kwamba vitu vidogo vidogo ama vitu vya zamani sana vikabadilika na kuwa viumbe hai. Wengine wanasema kutokana na mabadiliko ya karne nyingi kwa wanyama mbalimbali kama vile sokwe tukabadilika. Kwa ipo mitazamo ya wasioamini juu ya uwepo wa Mungu namna hiyo. Lakini pia mtazamo wa pili ni mtazamo wa wanaoamini. Wanaamini ya kwamba kila kitu kilichomo ndani ya ulimwengu huu, kama ambavyo inasema Mithali ya kwamba vyote vinavyoijaza dunia ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye muumbaji na anavijali vitu alivyoviumba, na ndiyo maana vipengele vinavyofuata tunaenda kuangalia uumbaji. Baada ya uumbaji kuna mpango wa ukombozi, na hivyo tuliumbwa kwa lengo la kuishi maisha ya milele. Lakini dhambi ilipoingilia kati mpango wa Mungu wa mwanadamu wa kuishi milele, ilibidi Mungu aendeleze mpango wake, hakuacha uumbaji wake uangamie. Kwa hiyo ni Mungu huyu mwenye nguvu anayejua na anayetujali sisi viumbe wake na aliyeko kila mahali, ndiye muumbaji wa kila kitu. Vyanzo vingine si sahihi. Kwa hivyo Mungu aliye hai kwa mtazamo wa kibiblia yupo na ndiye chanzo cha kila kitu. Kipengele cha pili kuhusu uumbaji. Ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza Fungu ambalo tunalifahamu, mstari wa kwanza linaposema maneno machache lakini yenye maana kubwa, linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika fungu hilo tunaona kweli kuu mbili ambazo zimewekwa wazi kabisa. Na ukweli wa kwanza ni kwamba Mungu ndiye muumbaji wa ulimwengu. Huo ni ukweli wa kwanza. Lakini baada ya hapo unaanza ukweli huo kuzaa kweli zingine zote za Biblia nzima, na ndiyo maana mstari huo ni wa kwanza na unabeba dhima ya maandiko yote kwa ujumla wake. Kwa sababu fikiria, kama Mungu asingeumba mbingu na nchi pamoja na viumbe vilivyomo, maana yake baada ya hapo dhambi isingalikuwepo, na baada ya hapo mpango wa ukombozi usingalikuwepo. Maana yake baada ya hapo habari zote zile zingine za ndani ya Biblia zisingaliweza kutokea, kwa sababu chanzo cha yote ni Mungu kuumba. Kwa Mungu asingaliumba, vingine vyote visingalikuwepo. Na hivyo mtazamo wa Biblia juu ya uumbaji unatambua uwepo wa Mungu aliye hai ambaye ameumba vyote, na baada ya kuviumba vyote vikaendelea kuishi, na ndiyo tukaendelea kupata sheria, kanuni za mwanadamu kuweza kuishi, mpango wa ukombozi, na mwisho tumaini lenye baraka ambalo ni marejeo ya pili ya Yesu Kristo. Na hivyo kama tukipingana na habari hii ya kwamba Mungu sio muumbaji, basi tutakuwa tumekana habari na mada zingine zote za Biblia, kwa sababu hatuwezi tukakubaliana na kwamba Mungu aliumba, hakuumba mbingu na nchi, alafu mwisho wa siku tukubali mpango wa ukombozi, kwa sababu mpango wa ukombozi umefungamana vizuri na uumbaji. Na hivyo Mungu aliumba kwa siku sita, na siku ile ya saba kama ambavyo kitabu cha Mwanzo kinaeleza, akastarehe, ikawa sabato takatifu, akaitenga kuwa siku maalum kwa ajili ya ukumbusho wa uumbaji wake. Lakini kipengele cha tatu kinachosema juu ya mafundisho ya Biblia, namna tunavyoyatafasiri mazingira yetu, tunavyoyaelewa mazingira yetu, na mtazamo wetu ulivyojengwa juu ya ulimwengu, unasemaje juu ya mafundisho? Mafundisho ya kibiblia na mtazamo wa Biblia unajumlisha mtiririko maalum wa mafundisho. Zipo kanuni, yapo maelezo ambayo sasa Biblia imetoa na kuelekeza namna wanadamu watakavyoishi, namna watakavyofanya maamuzi ya kimaadili, namna watakavyotendeana na majirani zao, namna watakavyoufasiri pia ulimwengu, na namna watakavyoelewa habari mbalimbali. Kwa hivyo mtazamo wa Biblia wa kiulimwengu unakubaliana na uwepo wa mafundisho yanayoleta msaada na yanayotusaidia kuweza kuishi sawa sawa na neno lake. Kwa namna hiyo basi, mafundisho ni sehemu muhimu ya kuweza kuelewa ulimwengu wetu. Mpango wa ukombozi wa mwanadamu, kama ambavyo nimetangulia kueleza ya kwamba umefungamana vizuri na habari ya uumbaji. Bila uumbaji hatuwezi kuwa na mpango wa ukombozi. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 14, utaona pale mambo haya yalivyofungamana, kwa sababu habari ya Yohana sura ya kwanza ni ufupisho wa mambo haya mawili, uumbaji na ukombozi. Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 14, ingawa sitasoma yote, nitasoma mistari kadhaa. Mstari wa kwanza wa Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na ukienda ule mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyu ambaye ni neno, na huyu neno ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu, na kama vilifanyika kwa hiyo, kumbe Mungu ni muumbaji. Lakini ukienda mstari wa 14 wa Yohana sura ya kwanza anasema naye neno ambaye ni Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na ukienda mstari wa 29 wa Yohana sura ya kwanza anasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kumbe huyu Yesu muumbaji, huyu Yesu ambaye alifanya mbingu na nchi, ndiye yule yule mkombozi, kama ambavyo Marko sura ya 10 mstari wa 45 pia inaeleza ya kwamba yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo tu hivyo hivyo sisi viumbe wake tumeitwa kushiriki Injili ya milele. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 7, Injili hii ya milele ya malaika wa kwanza inahusisha kumtangaza Mungu ambaye ni muumbaji kwa ulimwengu wote na kwa kila taifa na kwa kila kabila na lugha na jamaa, kuwaeleza habari ya kumcha Mungu ambaye ni muumbaji. Fungu hilo la Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 tunalifahamu wengi, nitalisoma tu kwa sababu ya kukumbushia. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Injili ya milele hii ni injili iletayo wokovu ya kumtangaza Yesu Kristo, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kumbe ibada yetu pia inafungamanishwa na kumsujudia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kumbuka pointi yetu kuu ni Mungu muumbaji. Huyo huyo ambaye ni Mungu muumbaji ndiye Mungu mkombozi. Kwa hivyo wale ambao wanadhani mtazamo wao wa kiulimwengu ya kwamba ulimwengu umetokana na chanzo kingine nje na Mungu, watashindwa kufikia uelewa sahihi wa mpango wa ukombozi, kwa sababu mpango wa ukombozi unaanza na imani na uelewa wa kwamba Mungu ndiye muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mpango wa ukombozi wa Mungu uliwekwa kabla ya uumbaji. Ukisoma Tito sura ya 2 mstari wa 13, kwa tangu mwanzo mpango wa ukombozi uliwekwa, na hivyo inajumuisha kifo na ufufuo wa Yesu Kristo na tumaini jema la kurudi kwake mara ya pili, ambayo ni tumaini lenye baraka. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 18 hadi wa 20. Kwa hivyo mpango wa ukombozi hatuwezi kufikia vilele na vimo vizuri vya uelewa wa mpango wa ukombozi kama tusipoamini juu ya uumbaji. Kwa hivyo mtazamo wetu juu ya uumbaji unapaswa kuwa ni kwamba Mungu ndiye aliyeumba. Hatupaswi kuamini juu ya mabadiliko ya miaka mamilioni kwamba tulibadilika. Hatupaswi kuamini juu ya uibukaji, ya kwamba tulitokana na vitu vidogo vidogo ambavyo viliungana mwisho tukawa viumbe hai. Na ipo mitazamo mingi sana ambayo wanadamu wameifanya kulingana na mitazamo yao, lakini Biblia ambayo tunaiamini ni inatutangazia wazi wazi ya kwamba Mungu aliye muumbaji ndiye mkombozi wetu. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, usipoamini ya kwamba wewe mwanadamu umetokana na Mungu, wewe mwanadamu umeumbwa na Mungu, basi utakumekana juu ya kukombolewa na Mungu huyu ambaye ni muumbaji. Utakumekana Biblia kama sehemu ama kama sauti ama kama pumzi ya Mungu iliyo hai. Sheria ya Mungu. Wengi wa wanadamu leo wanadhani ya kwamba sheria hazina maana. Wana mtazamo kadhaa juu ya sheria. Lakini je, Biblia inasemaje kuhusu sheria? Je, sheria ina umuhimu wote katika maisha ya mwanadamu? Na je, iliwekwa kwa makusudi fulani? Kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 17 kinaeleza sheria ya amri 10 za Mungu, ambayo ni sheria inayotulinda na kutuelekeza yaliyo mema, kutuambia dhambi ni nini, kipi cha kutenda na kipi tusitende. Kwa hivyo sheria hii kwanza haibadiliki, naam, ni ya milele na lazima Inatuelekeza kwa Mungu hii sheria. Na Biblia iko wazi kabisa katika Warumi sura ya 3 mstari wa 20 ya kwamba adhabu ya kuivunja sheria ya Mungu ni mauti. Na mauti hii ambayo si mauti ya kifo cha usingizi, ambayo ni mauti ya milele, ambayo ndiyo matokeo hasa ya uvunjaji wa sheria, ambayo ni matokeo hasa ya utendaji wa dhambi. Hii ndiyo ilifanya Mungu aweke mpango wa ukombozi kama ulivyoelezwa kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungua na utukufu wa Mungu. Ndiyo maana baada ya dhambi hiyo Mungu hakuamua kutuachaniza tupotee. Kwa sheria ipo inatuelekeza na kutusogeza zaidi katika mpango huu wa ukombozi. Kwa wale ambao wanadhani, walio na mtazamo ya kwamba sheria haina maana, sheria imepitwa na wakati, ama sheria labda ni mavumbuzi na ubunifu wa watu fulani fulani ambao wameziweka tu ili kusudi kuweza kuilinda jamii. Hapana, sheria ni ya kimbingu. Na sheria imejengwa juu ya upendo, kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu pamoja na majirani zetu, kama ambavyo ukisoma kwenye Marko sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31, sheria hizi mbili, upendo wa Mungu kwa upendo wa mwanadamu kwa Mungu wake na upendo wa mwanadamu kwa jirani yake, ni sheria kuu mbili ambazo zimegawanywa. Na ukienda kwenye zile amri 10 za Mungu utaona zile za kwanza 4 ni mahusiano ya mwanadamu kwa Mungu, na zile 6 za mwisho ni mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda na hivyo anatamani tubadili mtazamo wetu juu ya ulimwengu wetu. Tuamini ya kwamba ulimwengu umeumbwa na Mungu kwa siku 6, na siku ile ya 7 Mungu alistarehe kwa sababu ni Sabato takatifu, akaiweka kuwa ishara na muhuri na tangazo rasmi ya kwamba kila tunapopumzika siku ya Sabato tuamini ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Bwana na akubariki sana. Karibu katika somo la 5 katika mwendelezo wa majifunzo yetu haya. Naam, na tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kuwa pamoja nasi katika somo hili. Tumejifunza mtazamo wa Biblia wa kiulimwengu, ya kwamba Mungu unautazama ulimwengu wetu kwa namna ya pekee sana, ni tofauti na tunavyofikiria. Tunaomba hata sisi utubadilishe. Kama tulikuwa tunadhani ya kwamba wewe sio muumbaji, tuamini ya kwamba wewe ni muumbaji. Kama tulikuwa tunadhani wewe sio mkombozi, tuamini ya kwamba wewe ndiye mkombozi. Badili mtazamo wetu, utufanikishe kila mmoja wetu. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.